6 Arongera arasenga ngo ijuru rigusha imvura.
Na miezi 6 akaomba, Mvua ikanyesha.
Ni ukuvuga ngo iyo dusenga hari ibintu bibiri biza bituzanira.
Tunapoomba kuna mambo ndeka.
Gusenga nivyo biza bitwinjiza mu mbaraga, kandi imbaraga zituma umuntu agira authority.
Kuomba tuleta kwa nguvu, na nguvu humfanya mtu awe na authority.
Ni ukuvuga ngo iyo umuntu afite imbaraga azagira ubudahangarwa.
Unapokuwa na nguvu una mamlaka.
Impamvu uri mu kubona abantu bavogera bakakuvogera mu gitondo na nimugoroba ni ukubera kubura amasengesho, ni ukubera kutagira imbaraga z'Imana.
Sababu ambayo unaona watu wanakusumbua asubuhi na mchana ni kwa maana una maombi, hauna nguvu za Mungu.
Haleluya cyane, haleluya.
Amen. Amen.
Iyo dusenga biza bituma umuntu agira authority, ukagira ubudahangarwa, abantu ntibaguhangare kubera imbaraga z'amasengesho.
Tunapoomba hukufanya kuwa na mamlaka. Unakuwa na mamlaka. Watu hawakuangazii vibaya kwa ajili ya nguvu za maombi.
Ikintu cya kabiri, gusenga nivyo biza bituzanira amavuta, kandi amavuta biza bituma umuntu agira influence.
Jambo la pili, kuomba kutuletea upako, na upako kumfanya mtu awe na influence.
Ni ukuvuga ngo icyo uvuga kikumvikana kubera imbaraga zo gusenga.
Kile unachokisema kinasikika kwa ajili ya nguvu zozote.
Bakirisitu bene data, mureke tube mu bihe byo gusenga.
Wakristo ndugu zangu, tuwe kwa nyakati za kuomba.
Ni ukuvuga ngo gusenga ni ubuzima bw'umukirisitu.
Tunapoomba ni Mungu wa Biblia zetu tusome.
Ijambo ry'Imana. Turasoma urwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike,
Tusoma katika waraka wa Tesalonike,
urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abatesalonike,
waraka wa kwanza,
ni ho bakomeje gusoma,
ndipo ameendelea kusoma.
ni na yo teme yacu y'uyu munsi.
Basi na ndicho kiini chetu cha siku ya leo.
Ibice 5 umurongo waho wa 16.
Sura ya 5 mstari wa 16.
Bibiliya iravuze ngo mwishime iteka,
Basi furahini milele,
musenge ubudasiba,
muombe pasipo kukoma,
mu bibaho byose muhore mushima,
na katika yote muwe mnamshukuru,
kuko ari byo Imana ibashakaho muri Kristo Yesu.
kwa maana ndiyo Mungu anawatakia kwa Kristo Yesu.
Amen.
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 Twongere dusome Yakobo
Some katika kitabu cha Yakobo
ibice 5 umurongo wa 16.
sura ya 5 mstari wa 16.
Bibiliya iravuze ngo mwaturirane ibyaha byanyu
Biblia inasema basi ambianeni dhambi zenu
kandi musabirane kugira ngo mukizwe.
na muombeane ili muokolewe.
Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi
Kuomba kwa yule ambaye ametakaswa kuna umuhimu mwingi,
iyo asenganye umwete.
akiomba na bidii.
17 akavuga ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe,
17 inasema Elia alikuwa mtu kama sisi,
asaba cyane ko imvura itagwa.
na akaomba mvua isinyeshe.
Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa.
Mvua ikamaliza miaka 3 miezi 6 bila kunyesha.
Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura,
Baadaye akaomba, basi mbingu ikafungua mvua
ubutaka bumeza imyaka yabwo.
na ardhi ikaweza kumeesha.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Turashima Imana ko yaduhaye Yesu.
Tunamshukuru Mungu aliyetupa Yesu Kristo,
Yesu nawe akitanga ku bwacu
na Yesu Kristo akajitoa kwa ajili yetu
kugira ngo tubeho dufite agakiza.
ili tuwe tukiwa na wokovu.
Niyo mpamvu twateranye abangana gutya,
Ndiyo sababu tumehudhuria hivi,
no kugira ngo twizihize uwo munezero w'agakiza,
ni ili tuweze kufurahia furaha ya wokovu,
iyo ntsinzi yacu.
ushindi wetu.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Imana rero ihimbazwe cyane.
Basi Mungu apewe sifa zaidi.
Ikindi ndashima Imana ko iduteranije
Nashukuru Mungu ambaye ametuhudhurisha sote hivi.
abangana gutya, duteranijwe no kugira ngo dusengere igihugu cyacu.
Tumehudhuria ili tuliombee taifa letu.
Ni umugisha ukomeye cyane guhura abangana gutya duhujijwe no gusenga.
Ni baraka tele kuambatana hivi, na basi lengo ni moja.
Imana ihabwa icubahiro.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Turashima kubw'ubutumire badutumiye bene data,
Tunashukuru kwa ajili ya mwaliko ambao umetualika ndugu
abayobozi b'ino minisiteri ya New Generation.
viongozi wa ministry hii ya New Generation.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kubwo gutekereza iki gikorwa.
Mungu wa mbinguni awabariki kwa ajili ya kufikiria tendo hili.
Gusenga biza binanirana kubera ukuntu ari byiza.
Kuomba ni vigumu, kwa ajili ya vile ni vyema.
Zananiye abagabo, binanirwa abagore n'abana n'abasore, ariko kuba mwarabitekereje mukaduhuza abangana gutya, Imana ibahe umugisha.
Imeshinda wanaume, imeshinda wanawake na watoto na vijana. Lakini kwa maana mmefikiria na mkatuweza kutuleta pamoja sote, Mungu awabariki.
Ndashima Imana kubw'abavugabutumwa turi kumwe,
Nashukuru kwa ajili ya wainjilisti ambao tumetembea nao, ikiwemo mwalimu wetu amehubiri vizuri, Mungu ambariki.
mwarimu wacu yatubwirije neza, Imana imuhe umugisha, mumutunge ibiganza, Imana imwongerere amavuta.
Tuweze kumtu, Mungu akuongeze upako.
Cyane.
Turashima kubwa Evangeliste Kanta, ni umukozi w'Imana mwiza twubaha,
Tunashukuru kwa ajili ya evangelist huyo, ni mtumishi wa Mungu mzuri ambaye tunaheshimu, nawe pia tunakukaribisha zaidi.
nawe turamwiyegereje cyane. Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hanyuma tugiye kuganira
Baadaye tunaenda kuzungumza
mu mwanya baduhaye.
Kwa muda tuliopewa.
Sintwara umwanya muremure kubera ko ari amasaha y'ijoro.
Sitauponda muda kwa maana ni masaa ya usiku.
Biza bikunda ngo abantu basingirizanye
Huwa ni vyema tukiweza kupatilishiana.
umwanya, kandi twaje gusenga, tugomba no gusenga.
Na tumekuja kuomba. Na inafaa tuombe.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kuko formule yo gusenga
Kwa maana formula ya kuomba ni kuomba, na kuomba ni kuzungumza.
ni ugusenga, kandi gusenga ni ukuvuga. Iyo turiko tuvuga tuba turiko tuganira n'Imana.
Tunaponena
Ni ukuvuga rero icyatuzanye uyu munsi, titwaje kuririmba cyane, titwaje gusirimba cyane, titwaje no kuvuga cyane ngo abantu bumve ko tuzi kuvuga.
tunamzungumzia Mungu. Basi kilichotuleta siku ya leo, hatujakuja kuimba zaidi, hatujakuja kucheza zaidi, wala kuzungumza mengi.
Twaje gusenga, kubwira Imana.
Tumekuja kuomba, kumwambia Mungu.
Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo mubwire ibiremerereye umutima,
Mwimbaji aliimba na kumwambia na kusema mwambie yale yaliyo mazito kwa moyo,
ngo nubwo wovuga wongorera,
ingawaje uzungumze kwa sauti iliyo chini, Yesu husikia.
Yesu arabyumva. Rero umuntu wese aguma atekereze mu mutima ko mu wundi mwanya tugiye gusenga.
Basi yeyote yule, naendelea kufikiria moyoni, kwa maana wakati mwingine tutaomba.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Natekereje ko tuganira hejuru yo gusenga
Basi kiini changu ni juu ya kuomba,
bizana impinduka mu muntu,
ambako kunaleta mabadiliko kwa mwanadamu,
cyangwa se gusenga bizana impinduka mu miryango,
au kuomba kunakoleta mabadiliko familiani,
cyangwa gusenga bizana impinduka mu gihugu,
au kuomba kuletako mabadiliko kwa taifa au kwenye kabila letu.
cyangwa mu bwoko bwacu. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Bibiliya yatubwiye ngo mwishime iteka,
Biblia imesema furahini wakati wote
musenge ubudasiba, mu bibaho byose muhore mushima, ngo kuko ari iby'Imana ibashakaho muri Kristo Yesu.
na muombe wakati wote, kwa yeyote yale msifu Mungu, kwa maana ndiyo Mungu anataka tufanye katika Kristo Yesu.
Usomye Bibiliya ijambo ry'Imana, Bibiliya ivuga ngo musenge ubutitsa.
Ukisoma Biblia, neno la Mungu, Biblia inasema ombeni kutokoma.
Ni ukuvuga ngo gusenga ubutitsa ni ugusenga ubudahwema,
Ni kusema kuomba kutokoma ni kuomba wakati wote,
ni ugusenga ubutareka, ni ugusenga umwanya wose.
ni kuomba kutoacha, kuomba muda wote.
Ubundi gusenga ni ubuzima bw'umukirisitu.
Kuomba ni maisha ya Mkristo.
Ubuzima bw'umukirisitu bukubiye mu gusenga, kuko iyo twasenze tuza twumva Imana, twakomeza kumva Imana bikadutera gusoma ijambo ry'Imana.
Maisha ya Mkristo imeunganishwa na kuomba, kwa maana tukiomba huwa tunamsikiza Mungu. Baada ya kumsikiza Mungu inatupa kulisoma neno lake.
Ubuzima bw'umukirisitu bukubiye mu gusenga.
Maisha ya Mkristo imezingirwa na kuomba.
Kuriya umukirisitu udasenga nta buzima aba afite.
Mkristo ambaye haombi hana maisha.
Mu buzima busanzwe iyo umuntu afite ubuzima bwiza azabaho ariko arya buri munsi, ukamenya ngo mu gitondo wamwoye icayi, saa sita ugomba kurya, nimugoroba ugomba kurya kugira ngo ubone kurya.
Katika maisha ya kibinafsi, unapokuwa na maisha mazuri huwa unaishi kila baada siku baada nyingine. Unajua asubuhi umekunywa chai, saa 6 inafaa ule, jioni ule, ili uweze kulala.
Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo iyo utahawe ubikora uba urwaye, cyangwa se ari gahunda wihaye y'amasengesho we wenyine ari we waziteye.
Basi usipofanya hayo, wewe ni mgonjwa au ni ratiba ambayo umejipa ya maombi, wewe ambaye umejisababisha.
Ariko mu buzima busanzwe umuntu abayeho kugira ngo umuntu ase neza nuko aba ariko arya.
Lakini kwa maisha ya kawaida mtu anaishi ili aweze kuwa vyema, ni kwa maana kule maisha ya kiroho.
Mu buzima bwo mu mwuka rero iyo umukirisitu ariko asenga nicyo gihe aba afite ubuzima bwiza.
Basi Mkristo anapoomba ndio wakati ana maisha mazuri.
Ubundi umuntu iyo afite umwuka ariko ahumeka aba afite ubuzima, ariko iyo umwuka gutyo usohotse aza ahinduka intumbi.
Mtu akiwa na pumzi, anapopumua ana maisha. Lakini hivi basi pumzi kisha anabadilika mfu.
Umukirisitu nawe udasenga kuriya aba ari intumbi.
Na Mkristo asiyeomba huwa ni mfu.
Imana itubabarire cyane.
Amen.
Amen.
Ariko ikiza gituma twegera Imana cyane,
Kinachosababisha kumkaribia Mungu zaidi, kinachofanya kuomba Mungu ni kwa maana tuko katika maisha ya kuomba.
ikiza gituma dusabana n'Imana cyane, nuko tuba mu buzima bwo gusenga. Ni ukuvuga ngo gusenga ni urwego ruza rutwegereza Imana, tukegera Imana cyane.
Ni kusema kuomba ni level ambayo inatukaribisha kwa Mungu. Tunamkaribia Mungu zaidi.
Gusenga niko kuza gutuma dutura aho Imana ishaka ko tuba.
Kuomba ndio inasababisha tunaishi vile ambavyo Mungu anataka tuishi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ntiwogendera mu bushake bw'Imana utari gusenga.
Hauwezi ukaenda katika uwepo wa Mungu na uombi.
Iyo uri gusenga uza uganira n'Imana, Imana ikakubwira ibikenewe, Imana ikakubwira icyo ugomba gukora.
Unapoomba unamzungumzia Mungu. Mungu anakuambia haya, Mungu anakuambia utakachokifanya.
Ni ukuvuga ngo ubuzima bw'umukristo bukubiye mu masengesho.
Ni kusema maisha ya Mkristo yamezingirwa na maombi.
Niyo mpamvu Bibiliya iri kwitubwira dusenge ubutitsa, dusenge ubudasiba.
Ndio maana Biblia inatuambia omba wakati wote. Omba wakati wote.
Ubundi gusenga niwo murimo wonyine umuntu yokubuza akakubwira ati nyabuna ndakwinginze kubw'imbabazi z'Imana umbabarire ureke gusenga, ukamusenga akihaye akubuza.
Kuomba ndio kazi yenyewe ambayo mtu anaweza kukataza na anakuambia basi nakusihi kwa ajili ya rehema za Mungu nisamehe usiombe. Unaomba akikwambia hivyo.
Ni ukuvuga ngo gusenga
Kuomba si tendo tunafanya mahali pale nje.
si igikorwa dukorera hano hanze, ni igikorwa dukorera muri twebwe. Abayuda bari baragiye mu bunyage, baje mu byiciro.
Ni kusema Wayahudi walikuwa wamechukuliwa, walikuja katika viwango.
Icyiciro Ezira yajemo, yasanze Abanyesiraheli baribagiwe Imana, bari barataye Imana, ngo bashakana n'abanyamahanga.
Kiwango ambacho Ezra alikuja, alipata Wanaisraeli wamemsahau Mungu, wamemtupa Mungu, wakaoana na wana mataifa.
Ezira ngo yumva amakuru k'ubwoko bwabo bataye Imana, bibagirwa Imana, bibagirwa gusenga, bibagirwa ibyo Imana yabakoreye.
Ezra akasikia habari, kwa maana taifa lake wameacha Mungu, wakamsahau Mungu, wakamsahau kuomba, wakasahau matendo ya Mungu.
Ezira ngo araza ashike ngo ateranye Abanyesiraheli, ngo amaze guteranya Abanyesiraheli ngo arapfukama aririra Imana.
Ezra akakuja, baada akawaita viongozi. Alipowaita Wanaisraeli akapiga magoti, akamuita Mungu.
Amaze kuririra Imana, Umunyesiraheli wese ngo wari warashakanye n'umunyamahanga akabwira mugenzi we ati dutandukane kubera amasengesho y'umukozi w'Imana.
Alipolia Mungu, Mwanaisraeli yeyote aliyeoana na mtu wa mataifa anamwambia mwenzake tuachane kwa ajili ya maombi ya mtumishi wa Mungu.
Hakenewe abagabo baririra Imana, bariko baririra ubwoko kugira ngo Imana igaruke mu bantu.
Inahitajika wanaume wanamulilia Mungu, wakililia taifa, ili Mungu arejee kwa watu.
Hari abantu benshi bibagiwe Imana, hari abantu benshi bataye Imana, hari abantu benshi bari mu gusenga izindi mana, ariko hakenewe isengesho ryo gusenga ukabwira Imana ngo Mana, dukeneye ngo abantu bagarure Imana mu bwoko, tugarure Imana mu gihugu,
Kuna wengi ambao wamemsahau Mungu, wengi wamemwacha Mungu, wengi wanaomba Mungu mingine. Inahitajika kuwe na maombi ya kumwambia Mungu, ee Mungu, tunataka watu warejeshe Mungu, turejeshe Mungu katika taifa,
Hallelujah.
tugarure Imana muri twebwe. Ni ukuvuga ngo iryo sengesho niryo sengesho riza rizana impinduka.
turejeshe Mungu miongoni mwetu. Ombi hilo ndilo ombi ambalo linaleta mabadiliko.
Haleluya,
Amen.
Amen.
tuzamure Yesu icubahiro.
Hallelujah.
Tumpe Bwana utukufu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Amen.
Isengesho rya kabiri riza rizana impinduka ni isengesho abantu baza basenga mu gihe bafite ubumwe.
La pili linaloleta mabadiliko ni ombi ambalo watu huomba wakati ambao wana umoja, wakati wana kanisa.
Igihe abanyetorero usomye mu Zakozwe n'Intumwa, Herode ngo amaze gufata Yakobo yaramufasha aramwica.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume, baada ya Herode kuchukua Yakobo, alimchukua na kumuua.
Amaze ngo kumwica abona ngo Abayuda babyishimiye.
Baada ya kumuua, akaona Wayahudi wamefurahia.
Amaze ngo kubona ko Abayuda babyishimiye, ngo akenera kwiyongeza Petero.
Baada ya kuona Wayahudi wamefurahia, akataka kujiongeza Petro.
Aragenda afata Petero amujana mu nzu y'imbohe.
Akaenda akamchukua Petro, akampeleka katika nyumba ya wafungwa.
Ariko ngo amugejeje mu nzu y'imbohe, abanyetorero ngo bagira ubumwe.
Alipomfikisha hapo, wanakanisa wakawa na umoja.
Haleluya, tuzamure Yesu icubahiro.
Amen. Tumpe Bwana utukufu.
Hallelujah.
Haleluya!
Haleluya.
Bagira ubumwe bwo gusenga, baragenda ngo barasenga, bariko basenga ngo Mana, dukeneye ko barekura Petero, dukeneye kubona Petero, dukeneye ngo Petero aze.
Wakawa na umoja wa kuomba, wakaenda wakaomba, wakiomba Mungu, tunataka wamwachilie Petro, tunataka kumuona Petro, tunataka Petro aje.
Haleluya!
Amen.
Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo muwe pamoja wa Kristo tulijenge kanisa.
Mwimbaji alikuwa na kuimba, tuwe pamoja wa Kristo, tulijenge kanisa.
Barasenga, uko bariko basenga marayika ngo araza ngo asanga Petero aho yarari.
Wakaomba vile walivyokuwa wakiomba, malaika akakuja akapata Petro alipokuwa.
Tuzamure Yesu icyubahiro.
Tumpe Bwana utukufu.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Ngo yamamukora mu rubavu, Petero ngo arakanguka.
Akamguza kwenye mbavu, Petro akaamka.
Amaze gukanguka yamamubwira ngo niyambare, arambara.
Baada ya kuamka, vaa, akajivika.
Amaze kwambara imiryango ngo yamigenda iri kwikinguka kubera isengesho bariko basenga bafite ubumwe.
Baada ya kujivika, milango ilienda ikifunguka kwa ajili ya ombi walilokuwa wakiomba wakiwa na umoja.
Ni ukuvuga ngo iyo dusenga tugasenga dufite ubumwe, ayo masengesho niyo masengesho
Ni kusema napoomba, tunaomba umoja. Maombi hayo ndiyo maombi
Oh.
azaridura imisozi.
ambayo yanafika na yanabadilisha milima.
Haleluya!
Amen.
Ubundi ntagikomeye imbere y'Imana.
Hakuna kilicho kikubwa mbele ya Mungu.
Ni ukuvuga ngo Imana muri Zaburi aravuga ngo izifata imisozi ikayigira amataba.
Basi Mungu anachukua mlima na kubadilisha mabonde.
Ni ukuvuga ngo gusenga iyo abantu bari umwe, iyo abantu basenyera ku mugozi umwe, iyo abantu basenga bari umwe, ni ukuvuga ngo iryo sengesho niryo riza riridura imisozi, iryo sengesho niryo riza riridura za Yeriko.
Basi kuomba, tunapokuwa mmoja, tunapoomba katika kamba moja, tunapoomba tukiwa mmoja, ombi hilo ndilo ombi linabadilisha milima. Ombi hilo ndilo linabadilisha basi Sayuni, ili Yeriko iweze kuangamia.
Ubundi kugira ngo Yeriko iriduke, ngo bazengurutse iminsi 7, bazenguruka bacecetse, ariko ngo bazenguruka bari umwe, kubera ko Yoshuwa yababwiye gusa ngo baheke isanduka ry'isezerano.
Zunguka siku 7, wakazunguka wakiwa wamenyamaza, lakini wakiwa mmoja. Kwa maana Yoshua aliwaambia, chukueni sanduku la agano.
Baheka isanduka ry'isezerano, baba umwe, barazenguruka kandi barumvira.
Wakalibeba sanduku la agano, wakawa mmoja, wakazunguka na wakasikizana.
Ni ukuvuga ngo iyo dusenga turi umwe, tuzamure Yesu icubahiro.
Ili tunapoomba sisi ni mmoja, tumpe Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Iyo abantu bariko basenga, mugasenga mufite ubumwe, bwa bumwe bwanyu buza buridura ibintu.
Watu wakiwa wakiomba, tuombe tukiwa na umoja. Umoja wetu kubadilisha.
Titwosengera igihugu tutari ubumwe ngo bikunde.
Hatuwezi tukaombea taifa na hatujakuwa mmoja na itikie.
Ni ukuvuga ngo impamvu mubona bitaratungana ni uko hakiriho amacakubiri, ariko ikiza gituma ibintu bikunda ni uko abantu baba umwe bagasenyera ku mugozi umwe.
Sababu ambayo mnaona bado haijakuwa sahihi ni kwa maana kuna mambo ambayo hayaeleweki. Ili mambo yatendeke ni ili watu wawe mmoja na waombe katika kamba moja.
Ubundi iyo abantu bafite ubumwe, ubumwe ni imbaraga.
Watu wanapokuwa na umoja, umoja ni nguvu.
Ni ukuvuga ngo ubumwe turashobora guterura kano gatuti turi Turi benshi ntibizotuvuna, kubera ko turi benshi, kuko amatugaterura tukagashira hariya bitworoheye, ntawe uvunitse.
Umoja tunaweza tukainua mimbari hii Tukiwa wengi haiwezi kawa ngumu, kwa maana sisi ni wengi. Tutainua tuweke pale kwa urahisi, hakuna yule ambaye ameumia.
Ariko kundeka ngo ngaterure njenye novunika bimwe biteye ubwoba.
Lakini mimi niinue mimbari hii peke yangu itakuwa ni vigumu zaidi.
Ni ukuvuga ngo ubumwe ni imbaraga, ni imbaraga zaziridura ibintu, ni imbaraga zazikora ibintu byoroshe kugira ngo dusengere igihugu cyacu, igihugu cyacu gikire, nuko tuba umwe.
Umoja ni nguvu, ni nguvu ambazo zinabadilisha, nguvu zinazofanya mambo marahisi. Ili tuombe taifa letu, taifa letu lipone, ni ili tuwe mmoja.
Ubu nyine hari abantu benshi batagisengera igihugu, usigaye babwira Kongo, bakavuga ngo Kongo yarananira, ngo twahereye dusengera Kongo, ngo nta masengesho bokora ngo badashize mu itaji rya Kongo.
Kuna watu wengi ambao waombei taifa. Waambia Kongo, wanasema Kongo imekuwa tatizo, tumeanza kuiombea hadi wakati huu hakuna maombi ambayo watafanya bila kuweka hitaji hilo.
Ni ngombwa ko dusengera igihugu cyacu.
Ni lazima tuombe taifa letu.
Ni ukuvuga ngo nutagira ishaka mu mutima wawe, naje singira ishaka, igihugu ntitwogitaha.
Usipokuwa na yale ambayo unatamani kwa moyo wako, nami sina, hatuwezi tukaenda katika taifa.
Haleluya.
Amen.
Ariko igituma dusenga kandi amasengesho yacu akumvirwa ni uko tuba umwe.
Kinachofanya tuombe na maombi yetu yasikizwe ni kwa maana sisi ni mmoja.
Haleluya.
Amen.
Isengesho rya gatatu riza rizana impinduka ni isengesho umuntu asenga yizeye.
Ombi la tatu ambalo linaleta mabadiliko ni ombi unaloomba ukiwa umeamini.
Iyo usenga wizeye, iryo sengesho riza rizana impinduka.
Ukiomba na umeamini, ombi hilo huleta mabadiliko.
Ana yabayeho aza asenga Imana ngo imuhe umwana, ariko agasenga ngo imuhe umwana, ariko umwana wo kugira ngo Penina abone ko nawe ari umugore, abone ko nawe yobyara.
Ana aliishi akimwombea kijana mtoto, anaomba Mungu ampe mtoto ili Penina aone kuwa naye ni mwanamke, aone kuwa naye
Ariko umunsi yahinduye isengesho, arizera, aravuga ati Imana, nubwo mbuze umwana, ariko nawe urakenye.
siku aliyoomba na akaamini na kusema, Mungu, kama nimemkosa mtoto pia umeweza kukosa.
Ngo kubera ukuntu yari kubona bene Eli bariko bakorera ibizira imbere y'amaso y'Imana, ngo bari basigaye bajabura inyama, ngo babona n'abagore beza bakabasambanya.
Ila alikuwa anaona vijana wa Eli wanafanya yale ambayo si sahihi, walikuwa wanaonja sadaka.
Ana ngo arabyitegereza, yamavuga ati Imana, wompa umwana nomugutangira.
Akatazama akasema, Mungu, ukinipa kijana nitampa kama dhabihu.
Haleluya.
Amen.
Ni ukuvuga ngo maombi ya imani Mungu anajibu.
Ni kusema maombi ya imani, Mungu anajibu.
Isengesho ryo kwizera, isengesho umukristo asenga yizeye, niryo sengesho riza riridura ibintu.
Ombi la imani, ombi tunaloomba kwa imani ndilo ombi linabadilisha mambo.
Isengesho dusenga twizeye niryo sengesho riza rirema ibidahari bigafatika.
Ombi tunaloomba kwa imani ndilo linabadilisha mambo, linachukua.
Mu gihe dusenga twizeye Imana, Imana iziridura ibintu.
Wakati ambao naomba tukiwa tumeamini Mungu, Mungu badilisha mambo.
Mu gihe dusenga twizeye Imana, Imana izidukorera ibyo tudashoboye.
Tuamini tukiwa tumeomba, Mungu fanya yale ambayo hatuwezi.
Bakirisitu bene data, uko dusenga mureke twizere Imana.
Wakristo ndugu, tunapoomba wacha tumwamini Mungu.
Haleluya cyane, haleluya.
Haleluya. Amen.
Twongere haleluya.
Haleluya.
Umuriro w'Imana uhore waka.
Moto wa Mungu uishi ukiwaka.
Bibiliya yarambwiye mu gitabo c'Abalewi ngo umuriro w'Imana ngo uhore waka ku gicaniro,
Biblia imeniambia katika kitabu cha Walawi, basi moto wa Mungu uishi kuwaka katika dhabihu
ngo urudaca,
milele.
ngo ntugasinzire, ngo ntukazime.
Usilale, usizime.
Ni ukuvuga ngo ni Imana yari yarababwiye ngo umuriro w'Imana uhore waka.
Ni kusema Mungu alikuwa amewaambia basi moto huo uishi milele.
Ni ukuvuga ngo uriya muriro kiriya gihe, muri iki gihe cyacu ni amasengesho.
Wakati huo moto huo kwa wakati wetu ni maombi.
Ubundi umukirisitu wese akwiriye kuba mu bihe byo gusenga, kubera ko gusenga ni inkingi y'ubukirisitu.
Basi Mkristo yeyote anafaa kuwa katika nyakati za kuomba, kwa maana kuomba ni nguzo ya Mkristo.
Iyo dusenga nibwo rufunguzo.
Tunapoomba
Atandatu arongera arasenga ngo ijuru rigusha imvura.
na miezi 6 akaomba, mvua ikanyesha.
Ni ukuvuga ngo iyo dusenga hari ibintu bibiri biza bituzanira.
Tunapoomba kuna mambo ndeka.
Gusenga ni byo biza bitwinjiza mu mbaraga, kandi imbaraga zazituma umuntu agira authority.
Kuomba kutuleta kwa nguvu, na nguvu humfanya mtu awe na authority.
Ni ukuvuga ngo iyo umuntu afite imbaraga azagira ubudahangarwa.
Unapokuwa na nguvu una mamlaka.
Impamvu uri mu kubona abantu bavogera bakakuvogera mu gitondo na nimugoroba ni ukubera kubura amasengesho, ni ukubera kutagira imbaraga z'Imana.
Sababu ambayo unaona watu wanakusumbua asubuhi na mchana ni kwa maana una maombi, hauna nguvu za Mungu.
Haleluya cyane, haleluya.
Amen. Amen.
Iyo dusenga biza bituma umuntu agira authority, ukagira ubudahangarwa.
Tunapoomba hukufanya kuwa na mamlaka. Unakuwa na mamlaka.
Abantu ntibaguhangare kubera imbaraga z'amasengesho.
Watu hawakuangazii vibaya kwa ajili ya nguvu za maombi.
Ikintu cya kabiri, gusenga ni byo biza bituzanira amavuta, kandi amavuta biza bituma umuntu agira influence.
Jambo la pili, kuomba hutuletea upako, na upako humfanya mtu awe na influence.
Ni ukuvuga ngo icyo uvuga kikumvikana kubera imbaraga zo gusenga.
Kile unachokisema kinasikika kwa ajili ya nguvu zozote.
Bakirisitu bene data, mureke tube mu bihe byo gusenga.
Wakristo ndugu zangu, tuwe kwa nyakati za kuomba.
Ni ukuvuga ngo gusenga ni ubuzima bw'umukirisitu.
Tunapoomba ni kuomba ndiyo nguzo ya Mkristo.
Gusenga nibwo rufatiro rw'umukirisitu. Nibazaza bavuga ngo dusenge, gusenga si ukuza ngo dutegere abandi, gusenga si ukunama, gusenga ni ukuvuga.
Wakisema tuombe, kuomba si kuja tuongoje wengine ama kusikiza wengine ama kuinama, ni kuzungumza.
Iyo turiko tuvuga tuba turiko tuganira n'Imana.
Tunapozungumza tunazungumza na Mungu.
Bibiliya izivuga ngo mwegere Imana ngo na yo izabegera, ngo kandi mugwanye Satani ngo nawe azabahunga.
Biblia husema mkaribie Mungu naye atawakaribia, na muweze kumpiga mwovu naye atawatorokea.
Ntiwokwegera Imana utari mu bihe byo gusenga.
Tumuombe Mungu.
Ni ukuvuga ngo tuba twegera Imana turiko dusenga, kandi ntiwogwanya Satani udafite amasengesho.
Hawezi kumkaribia Mungu na uko katika nyakati za kuomba. Na mkaribia Mungu tukiomba. Na huwezi kumpiga mwovu na una maombi.
Satani ni umugabo ukomeye ufite n'amafuti yiwe, ntameze nk'imbwa zo muri Kenya.
Mwovu ni mtu aliye na nguvu, pia ana makosa yake. Si kama mbwa za Kenya.
Ni ukuvuga ngo imbwa zo muri Kenya uzugira ngo gutyo ikama yiruka.
Mbwa za hapo unastua inakimbia.
Satani ni umugabo ukomeye ufite amafuti ye, kugira ngo tumugwanye kandi tumuneshe nuko tuba mu bihe byo gusenga.
Shetani ni yule ambaye ana mamlaka pia. Ili tumpige na tumshinde ni ili tuwe katika nyakati za kuomba.
Niba na Yesu yagaza yirirwa mu bantu ngo bwira akaja ku musozi gusenga, ni gute twebwe tubaho mu buzima bwo kudamarara?
Kama Yesu Kristo alishinda kwa wanadamu, jioni anaenda naomba, mbona sisi tuishi maisha ambayo si ya kuomba?
Bakirisitu bene data, mureke twige gusenga.
Kristo ndugu zangu, tujifunze kuomba.
Gusenga ni urugendo rw'umukirisitu azafata wenyine atabigishijwemo n'undi.
Kuomba ni safari ya Mkristo ambaye anachukua mwenyewe bila kuambiwa na mwingine, Yesu ambaye umempokea, vipi ambavyo umempokea na uombi?
Ni ukuvuga ngo Yesu wakiriye, ni gute wakiriye Yesu ariko utazubasha gusenga? Uwo Yesu wakiriye ni Yesu umeze gute?
Yesu ambaye umempokea ni Yesu yupi?
Ubundi iyo dufite Yesu Kristo, tuzamure Yesu.
Tukiwa na Yesu tumpe Bwana utukufu.
Haleluya!
Haleluya.
Bibiliya ivuga ngo nimuguma muri je, ngo amagambo yanje akaba muri mwe, ngo musabe ico mushaka, ngo muzogihabwa.
Mkiwa ndani yangu, maneno yangu yawe ndani yenu, muombe mtakachotaka mtapewa.
Umukristo wakiriye Yesu ni gute atokwibutsa gusenga?
Mkristo aliyepokea Yesu, vipi ambaye aweza akakumbuka kuomba?
Yesu iyo ari muri wewe azakubwira ngo birageze ko ugomba gusenga.
Yesu ako ndani yako, anakuambia imeenda hivi, inafaa uombe.
Uyu mwanya ni umwanya mwiza wo gusenga.
Wakati huu ni wakati mzuri wa kuomba.
Cyangwa wabona ufite imbogamizi nyinshi, cyangwa wabona ufite inzitizi nyinshi, niwo mwanya mwiza wo kubasha gusenga.
Wakati ambao unaona una vizuizi, una vizuizi vingi, ndio wakati mzuri wa kuomba.
Abafite Yesu ntibaza bahwema ku manywa na nijoro, baba mu bihe byo gusenga.
Walio na Yesu hawawezi kukata tamaa asubuhi na mchana, wako katika nyakati za kuomba.
Umuntu uzi gusoma adusomere Matayo
Aya, naijua kusoma, atusomee Mathayo
ibice 5,
sura ya 5
ibice 6 umurongo waho wa 5.
sura ya 6 mstari wa 5.
Nimusenga ntimukamere nk'indyarya, kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Weho nusenga uje winjira mu nzu, banza ukinge urugi, uhereko usenga so mwihererenye, nuko so ureba ibyiherereye azakugororera. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimusenga ntimukamere nk'indyarya.
Mnapoomba msiwe kama wanafiki.
Aba ni abafarisayo bakundaga gusenga no kwigisha ijambo ry'Imana, ariko ngo bakagenda bagahagarara mu masinagogi, ahantu hahurira abantu, kuri stage, ku muhanda, kugira ngo abantu babarebe, kugira ngo abantu bamenye ibyo bakora.
Hawa ni Wafarisayo ambao walipenda kuomba na kufunza neno la Mungu, lakini wanasimama katika sinagogi, pale ambapo watu wengi wanakuja kuhudhuria, watu wengi kwa barabara, ili watu wawatazame, ili watu wajue kile ambacho wanafanya.
Kandi abafarisayo nibo bantu bemeraga umuzuko, ngo bagatanga n'igice ca 10, ngo bakabwiriza n'abantu, ariko ngo ntibakore ibyo bavuga.
Na Wafarisayo ndio walikuwa wanaamini ufufuko na wanatoa fungu la 10, wanahubiri, lakini hawafanyi kile ambacho wanahubiri.
Ariko ngo twebwe nidusenga, uza usenga wiherereye, winjire mu cyumba cyawe, ukinge urugi.
Lakini sisi tukiomba, uombe ukiwa kwa upekee. Ingia katika chumba chako, funga mlango.
Bakirisitu bene data, mureke nidusenga.
Wakristo wenzangu, wacha tukiomba.
Ubundi twavuze ko gusenga aribwo buzima bw'umukirisitu.
Tumesema kuwa kuomba ni maisha ya Mkristo.
Ushobora gusenga mwene data turi kumwe, ntamenye ko twasenga.
Naweza nikaomba ndugu tukiwa pamoja na sijue kama nimeomba.
Wosenga uri muri matatu, wosenga uri mu muhanda, wosenga uri ku cumba, wosenga uri muri dushe.
Unaweza ukaomba ukiwa katika matatu, uombe ukiwa katika barabara, uombe ukiwa unapika, uombe ukiwa kwa bafu.
Ni ukuvuga ngo nta hantu heza umuntu atosengera, ahantu hose uko hameze ntaho umuntu atosengera iyo wabihinduye ubuzima.
Hakuna mahali ambapo huwezi ukaombea. Popote pale huwezi ukaombea pale popote, kama umebadilisha maisha.
Nimusenga ntimukamere nk'indyarya, kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi kugira ngo abantu babarebe.
Ukiomba kae kama wanafiki. Ndio wanapenda kuomba wakiwa katika sinagogi ili watu wawatazame.
Ubundi ntugatinye umuntu kurusha kubwiriza,
Wengine, usiogope yule ambaye anaogopa anakuzidia kuhubiri.
ntugatinye n'umuntu kurusha gusirimba, ntugatinye n'umuntu kurusha kuririmba.
Usimwogope yule ambaye anakuzidia kuomba. Usiogope yule ambaye anakuzidia kuimba.
Uzotinye umuntu kurusha gusenga.
Ogopa anayekuzidia kuomba.
Iyo umuntu akurusha gusenga, aba akurusha kwegera Imana.
Mtu akikuzidia kuomba anakuzidia kukaribia Mungu.
Kandi iyo umuntu yegereye Imana, Imana izimubitsa amabanga yayo.
Na mkimkaribia Mungu, Mungu mpa siri zake.
Abantu bari mu gukena ngo Imana ibabitse amabanga yayo kandi batayegereye.
Watu wanataka Mungu awape siri zake na wamkaribii.
Haleluya.
Amen.
Tuzamure Yesu icubahiro.
Tumpe Bwana utukufu.
Haleluya.
Amen.
Bibiliya yarambwiye ngo muri inshuti zanje, ngo nimukora ibyo mbategeka.
Biblia imeniambia nyinyi rafiki zangu, mkifanya ninayoamuru.
Ni ukuvuga ngo abantu bari mu gukena ngo Imana ibabitse amabanga batarabaye inshuti nawe.
Watu wanataka Mungu awape siri zake na hawajakuwa marafiki na Mungu.
Nukenera kwegera Imana, Imana iziza ikakubitsa amabanga, ikakubwira n'ivyenda kuba.
Ukitaka kumkaribia Mungu, Mungu anakupa siri zake. Anakuambia yale ambayo anataka kufanya.
Mureke tubeho mu buzima bwo gusenga, mwishime iteka, musenga ubudasiba, mu bibaho zose muhore mushima n'ivyo Imana ibashaka muri Kristo Yesu.
Wacha tuishi katika maisha ya kuomba. Tufurahi milele na tuombe milele. Kwa yote yale tumshukuru Mungu, kwa maana Yesu anataka katika Kristo Yesu.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.